Kile kinachoendelea kunako klabu ya Young Africans, basi lawama na kila shutuma wanaangushiwa uongozi wa klabu hiyo ya Young Africans. Hasa tumeona malalamiko mengi na maswali ya kujiuliza mengi yamekuwa yakimtaja sana rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said, ni kwa nini amefanya kumwachia kocha huyu, na uamuzi huo unakuja wakati ambapo klabu ya Young Africans ina mrundikaniko wa mechi ambazo wanahitaji kuamua matokeo tofauti na hivyo unaona kabisa kwamba Young Africans wana kibarua kizito, hawakustahili kuachana na kocha kwa muda kama huu hapa. Hayo yalikuwa tu ni maoni ya washabiki na mapenzi na wapenzi wa klabu hiyo ya Young Africans. Tumejaribu kutazama sababu ambayo imemfanya Sead Ramovic kuondoka kunako klabu ya Young Africans. Tumeona kabisa kwamba sio uamuzi wa rais wa klabu hiyo ya Young Africans Engineer Hersi Said wala uongozi mzima wa klabu hiyo ya Young Africans. Tumeona kabisa kwamba ni matakwa ya kocha kama jinsi ilivyokuwa kwa Abdelhak Benchikha kuondoka kunako klabu ya Simba Sports Club, basi ni hivyo ambavyo pia Sead Ramovic ameomba kuondoka kunako klabu hiyo ya Young Africans na kutimkia huko katika klabu ya CR Belouizdad ambayo inaonekana kumpa daura juu zaidi ya lile ambalo alikuwa anapata hapo kunako klabu ya Young Africans. Hiyo ni moja kati ya sababu ambayo tumeitazama kwa namna moja ama nyingine, kama jinsi ambavyo kocha mwenyewe Sead Ramovic aliweza kuweka wazi juu ya kuondoka kwa klabuni hapo na kutimkia huko Algeria ambapo tayari ameshakwisha kupata kibarua kipya. Sead Ramovic ataondoka klabuni hapo katika klabu ya Young Africans mara baada ya mchezo ambao unawakutanisha Young Africans dhidi ya KenGold. Mara baada ya kutamatika kwa mchezo huo, Sead Ramovic ataondoka klabuni hapo na kutimkia huko Algeria mapema sana. Young Africans wametambulisha kocha ambaye atakuja kurisi mikoba ya Sead Ramovic, na unaambiwa kwamba kocha ambaye ametangazwa na klabu ya Young Africans, unaona kabisa kwamba ni moja kati ya makocha wazuri ambao wana uwezo mzuri na huenda wakaifikisha Young Africans sehemu nzuri. Takwimu ambazo ameziacha Sead Ramovic kama head coach wa klabu ya Young Africans, akiwa amecheza game 6, amewini zote, hajadraw hata moja, hajarosi hata moja, ana mabao 20 katika mechi 6, lakini pia ana clean sheet 5. Ana uhakika wa kushinda 100%. Hizo zilikuwa ni takwimu za Sead Ramovic, head coach aliyekuwa head coach wa klabu ya Young Africans ambaye tayari ameshakwisha kuachia mikoba. Kinachosubiriwa ni game ambayo ilikuwa kwenye plani yake, game ambayo itawakutanisha Young Africans dhidi ya KenGold. Tulijaribu kuangalia ukurasa wa Instagram wa Ali Shabani Kamwe, yeye nini alichokizungumza kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea na mzozo huu ambao kwa sasa umekuwa ni mjadala mkubwa kuna kwa mitandao ya kijamii na hasa kuna kwa wachambuzi wa masuala ya soka hapa nchini Tanzania. Issue kubwa imekuwa Sead Ramovic hakustahili kuondoka kunako klabu ya Young Africans. Lawama zote wanatupiwa viongozi wa klabu ya Young Africans. Sasa kwa upande wa Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa klabu ya Young Africans, yeye alichozungumza kunako ukurasa wake wa Instagram aliweza kusema Sead Ramovic German Machine anaondoka na mengi yake, lakini gusa achia anaiacha. Moja kati ya vitu ambavyo aliviweza kuviandika hapo kuna kwa ukurasa wake wa Instagram, na mimi nikasema nikuletee ili uweze kujua ni nini kinachokwenda kutokea kuna kwa klabu ya Young Africans. Unaambiwa kwamba Stephane Aziz Ki pamoja na Clatous Chota Chama ni wachezaji ambao wanafurahia kuondoka kwa kocha huyo. Ni kwa nini? Ni kwa sababu wamekuwa hawana maelewano mazuri kunako uwanja wa mazoezi na hata katika maisha yao ya soka wakiwa katika klabu hiyo ya Young Africans. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa HNT Media, nishawahi kukuletea moja kati ya update ambazo zilikuwa zinaelezea kuhusiana na kutoelewana kwa Stephane Aziz Ki pamoja na kocha huyo Sead Ramovic, hali ya kuwa Stephane Aziz Ki aliomba kuondoka kunako klabu ya Young Africans mnamo dirisha dogo tu lilipofunguliwa, lakini mabosi wa klabu ya Young Africans walimzuia. Vivyo hivyo na Clatous Chota Chama aliomba kuondoka kunako klabu hiyo dirisha dogo tu la usajili lilipofika, lakini pia mabosi wa klabu ya Young Africans waliwagomea wachezaji hao na wakawataka waendelee kubakia kunako klabu ya Young Africans. Sasa kuondoka kwa Sead Ramovic German Machine kumewapa wao mwanya, wamefurahi na kwamba maisha yao ya soka kunako klabu ya Young Africans yatarudi upya na kutafuta ushindani sasa kunako kocha huyu ambaye ametambulishwa kunako klabu ya Young Africans. Kocha mpya wa Yanga Hamdi Miloud mwenye uraia wa Algeria na Ufaransa ambaye ni mrithi wa kocha Sead Ramovic ameeleza kuwa mpango wa kuifanya timu hiyo kuwa tishio zaidi katika ligi kuu Tanzania bara kulingana na ubora wa wachezaji alionao. Kocha huyo mwenye leseni ya UEFA amesisitiza kuwa lengo lake ni kuleta mabadiliko makubwa kunako safu ya kushambulia na ataleta mabadiliko makubwa kwa kutambulisha mfumo wa soka la kuvutia lenye mashambulizi ya nguvu na ulinzi imara. Mfumo anaopenda kutumia kocha huyu zaidi ni 4-2-3-1, kwa maana kwamba walinzi mabeki wanne, viungo washambuliaji, viungo wakabaji wawili na viungo washambuliaji watatu na striker mmoja. Hamdi anajipanga kuhakikisha mchezaji mwenye kipaji ndiye atakayetumika na ndiye nafasi kunako kikosi chake. Amesema kwamba yeye sio kocha wa kukariri kwamba ni mchezaji gani mwenye jina ampe nafasi kunako klabu, kunako mechi au kupewa nafasi kuanza katika first 11 yake. Amesema mchezaji ambaye atakayejituma katika uwanja wa mazoezi na katika pitch, huyo ndiye atakuwa first 11 kwa upande wake. Lakini kikubwa zaidi alichokifurahia kwamba ana wachezaji wenye vipaji vikubwa na ana uhakika kwamba ataweza kuifikisha Young Africans mbali zaidi ya hapo ilipo. Moja kati ya maneno ambayo ameweza kujinasibu kocha huyo mpya ambaye ametambulishwa kunako klabu ya Young Africans. Unaambiwa kwamba mara baada ya kutambulisha kwa Miloud, baadhi ya wachezaji kama Clatous Chota Chama na Stephane Aziz Ki walifurahi. Nini kilichowafanya wafurahi? Basi nimeshakuletea hapa, cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unajitazamia update kama hii hapa ili uweze kujua nini kinachoendelea kunako klabu ya Young Africans ambayo tayari sasa hivi wameshakwisha kuachana Sead Ramovic na tayari wana Miloud Hamdi ambaye alikuwa ni kocha wa Singida Black Star. Moja kati ya taarifa kubwa kabisa ambayo imewashtua watu wengi, na mimi nikasema nakuleteni hii hapa ili uweze kujua ni nini sababu ambayo imemfanya Sead Ramovic kuondoka kunako klabu ya Young Africans. Sio kufukuzwa kama jinsi ambavyo watu wengi wanasema kwamba rais wa klabu ya Young Africans amemfukuza kocha huyo kwa kosa la kushindwa kuwafikisha katika hatua ya robo finali klabu bingwa barani Afrika. Hapana, sio hivyo, ila kocha huyu amepata dili huko katika klabu ya CR Belouizdad ya Algeria ambapo amepewa mkwanja mrefu zaidi ya Young Africans, na kwa nukta hiyo Young Africans wameamua kumwachia na aondoke zake kunako klabu hiyo ya Young Africans. Bana, kwa taarifa nyingi zote utazipata hapa hapa HNT Media. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha kwamba unatulia nasi katika update zijazo na unatufollow katika Instagram yetu kwa jina la HNT_media_tz kwa taarifa nyingi na tetesi za usajili utazipata hapa hapa. Hakikisha unabaki nasi katika update zijazo. Bye bye.